Lengai, Lengai Ole Sabaya. Sitawasimulia walimwengu maisha yako yote, bali kama kawaida yangu nitawasimulia walimwengu sehemu chache za maisha yako zenye jumbe na mashiko katika maisha ya sasa na baadaye. Pole sana braza Sabaya, shida unazopata tunazijua. Pole yake pia shemeji yetu kule nyumbani, changamoto alizonazo pia tunazijua. Huna budi kukubaliana na hili kwa kuwa sheria ya nchi ikiongozwa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan wamekuhifadhi hapo ulipo kwa lengo la kukurekebisha tabia kwa njia ya kukushikisha adabu. Haya wala si maneno yangu, bali ni maana halisi ya neno jela, kwa kuwa jela ni mahali ambapo mhalifu au wahalifu huwekwa huko kwa lengo la kurekebishwa tabia zao kwa kushikishwa adabu. Sheria imefata mkondo wake hapa brother Sabaya, nami leo nafata mkondo wangu kuwasimulia walimwengu kuhusu kesi yako brother Sabaya. Jina langu naitwa King Kittah Jasiri, King Kittah mfunga kazi kazini, Kittah the Dildan, Kittah the King, the King Kittah. Hakuna asiyejua kama Sabaya ni kijana aliyezaliwa mkoani Arusha miaka ya 80 na alikuwa diwani kupitia chama cha CCM wilaya ya Hai huko huko Arusha. Na kauli mbiu yake ya kikazi alikuwa anasema, na sasa kazi imeshaanza. Na kama alivyoteuliwa na rais wa awamu ya tano, nafasi yake ya udiwani ikaja kutenguliwa na rais wa awamu ya sita ili kupisha uchunguzi wa makosa yaliyokuwa kimkabili ikiwemo unyang'anyi kwa kutumia silaha. Baada ya kutenguliwa tu nafasi yake udiwani, Sabaya alikamatwa tarehe 27 Mei mwaka 2021 wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, na alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka 2021. Mahakama aliyofikishwa Sabaya, ulinzi uliimarika maradufu, huku kukiwa na watu wengi waliosubiri kujua hatma ya kesi yake Sabaya.